Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, nimekusogezea kikosi cha klabu ya Young Africans kinachoanza dhidi ya AZAM FC, mchezo wa hapa nazungumzia si kwingine bali ni ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, dabi ya Dar es Salaam, wakiweza kukutana wawili hawa kwa mara nyingine katika msimu huu. Unafahamu ya kwamba walikutana katika mchezo wa ngao ya jamii, Yanga akashinda kwa bao 4-1 na kuondoka vinara wa taji hilo la ngao ya jamii. Sasa mimi nimekusogezea kikosi kama ilivyo kawaida ambacho kinachoanza dhidi ya klabu ya AZAM FC na Young Africans. Katika rekodi zake msimu huu katika mechi za ligi kuu hajapoteza mchezo hata mmoja, akiwa kileleni na pointi takriban 24 akiwa anaongoza pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Mchezo wa mwisho akiweza kushinda bao 1-0 mbele ya Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambazo pia zilikuwa zijafungwa mchezo hata mmoja katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa kikosi kama ambavyo kinavyosomeka ambacho kimeandaliwa na kocha Miguel Gamondi, golini anasimama si mwingine bali hapo unazungumzia ni Mdaka Mishale, si mwingine ni Djigui Diarra. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na ni goalkeeper namba 1 kutokana na ubora wake mpaka sasa mkononi na clean sheet takriban 8 ambazo iko nazo, kumrazi anazo 7 mpaka sasa ambazo amezipata katika mchezo 7 ambao ameweza kucheza, nyavu zake hazijatikiswa hata mara moja. Kwa hiyo ubora unaakisi yaliyomo. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambavyo Djigui Diarra anazidi kuongeza ubora wake na kuongeza clean sheet yake. Je, itakuwa hivyo katika mechi dhidi ya Azam kama alivyoweza kuondoka na clean sheet katika mchezo dhidi ya Simba? Je, kwenye dabi hii ataweza kufanikiwa kwenye hilo? Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojili. Lakini katika upande wa beki namba 2 anasimama Atola Yao Kouassi. Unafahamu shughuli yake, mmoja kati ya mabeki ambao wenye uwezo wa kupandisha mashambulizi, wana kasi, wana nguvu pia, uwezo wake ni mkubwa kweli kweli, ukiweza kushuhudia namna ambavyo amezidi kuweza kudhihirisha hilo mbele ya beki wa Kitanzania si mwingine bali unazungumzia Kibwana Shomari. Nafasi ya Kibwana Shomari katika upande wa beki namba 2 imekuwa ni adimu sasa kumuona akiweza kupata nafasi ya kuweza kuanza kutokana na ubora wa Atola Yao Kouassi na kile anachompatia mwalimu Miguel Gamondi, anaona ni heri aweze kumchezesha mechi nyingi pasipo kumpumzisha kutokana na ubora ambao yuko nao. Lakini kwa upande wa beki namba 3 katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars uliweza kushuhudia beki kitasa wa klabu ya Young Africans katika upande wa kushoto ambaye ni Issa Shadrack Boka akiweza kupata majeraha katika mchezo huo na kuweza kufanya kuweka hatalisha kukosekana katika mchezo huo. Madaktari mpaka sasa hawajatoa majibu hali ya Shadrack Issa Boka, je, kama atakuwepo ama hatakuwepo. Lakini kwa upande wa Nixon Kibabage, yeye ameonekana leo hii akiweza kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo huo. Kwa hiyo yeye anaonekana iko fiti, japokuwa naye alipata majeraha katika dakika za mwishoni za mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kama kikosekana Boka, basi atacheza upande huo, atacheza Kibabage kama ilivyo kawaida yao pindi wanapokuwa wakiweza kufanya rotation ya kuweza kubadilishana namba. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atasimama Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati Ya beki ambayo ina kasi, iko tulivu kweli kweli, haina papara katika eneo la katikati. Ubora wake unadhihirisha kutokana na clean sheet ambazo wanazozipata katika lango lao. Mpaka sasa hawajaruhusu nyavu za Diarra kuweza kuguswa. Kwa hiyo ubora unachagizwa pia na mabeki, bila kusahau namba 5 atakuwepo beki kitasa, beki katili, Kopro mwenyewe si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, ni moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga imekuwa na ukuta mzuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia namna ambavyo mpaka sasa nyavu bila kuguswa ni jambo la kuweza kuisifia pia na kuipongeza safu ya ulinzi. Lakini kwa upande wa namba 6 atasimama Khalid Aucho, nafahamu shughuli yake, moja kati ya watu wenye kazi chafu kweli kweli pale katikati. Yaani nikizungumzia chafu ni kwamba anapachafua, wapinzani wanakuwa waoni. Kama ni mpira wa vumbi basi vumbi lingekuwa likiweza kutumika, likiweza kutoka vumbi, lakini kwa sababu ni nyasi basi nyasi zinalalamika kweli kweli namna ambavyo dimba la kati Khalid Aucho anavyokuwa akiweza kulimiliki. Lakini kwa upande wa namba 7 atakuwepo Chachi Boy, mzee wa kanisa wenyewe wanapenda kumuita Maxi Mpia Nzengeli, mmoja kati ya watu makini kweli kweli, ana mabao matatu, ndo kinara wa ufungaji katika kikosi cha klabu Young Africans, yani akiwa na mabao matatu mpaka sasa, ndio kama nilivyokuambia katika waongozaji katika upande wa ligi kuu, Max Nzengeli anayewakilisha Yanga kwa idadi nyingi ya mabao. Kwa hiyo naye pia ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huo mkubwa kabisa ambao Yanga wanahitaji matokeo kuweza kuhakikisha wanasogea mbele katika kwenda kulitafuta taji lao lingine la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa kuweza kumfunga dabi nyingine. Lakini kwa upande wa namba 8 Mudathir Yahya aka Muda akiweza kupata nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi hichi. Mudathir Yahya ubora wake, namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa katika hesabu za Miguel Gamondi, anakwenda kumwanzisha akiwa na matumaini ya kwamba katika eneo la katikati yeye pamoja na Khalid Aucho watakwenda kuweza kusimama vizuri kuhakikisha wanatengeneza nafasi na kuweza kuhakikisha wanawalinda wapinzani wasiweze kuwafikia kwa urahisi safu ya ulinzi na kuweza kuleta madhara katika lango la Djigui Diarra. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo pattern ya Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya imekuwa ikifanya kazi vizuri kweli kweli. Kwa hiyo katika mchezo huu matumaini ya kocha Miguel Gamondi, anaamini ya kwamba watakwenda kufanya kazi na kile ambacho walichokifanyia mazoezini. Lakini kwa upande wa namba 9 mwalimu anaendelea kumwamini Prince Mpumelelo Dube kutoka kwa waajiri wake wa zamani ambao anakutana nao AZAM FC katika uwanja wa Azam Complex. Anarudi tena kwa mara nyingine dhidi ya AZAM FC. Mchezo wa mwisho walipokutana, Prince Dube aliweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani ambao ni Azam. Vipi katika mchezo huu? Je, ataweza kufanikisha hilo? Mwalimu ameweza kumwamini na kumpa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huo mkubwa. Kwa hiyo tarajia kwamba Prince Dube pengine anaweza kaingia kambani. Kwa hiyo ni nyakati za Dube kudhihirisha ubora wake kama ilivyo kawaida. Lakini kwa upande wa namba 10 mwalimu ameanza na Clatous Chota Chama, huku ukiweza kushuhudia ubora mkubwa. Aliweza kufanya makubwa katika mechi ya dabi ya Kariakoo ambapo aliweza kupiga faulu yake ambayo ilikuja kusababisha upatikanaji wa bao ambao aliweza kupiga Max Nzengeli kijili akaweza kumaliza shughuli. Kwa hiyo ameweza kumwanzisha akiwa na matumaini ya kwamba katika eneo la namba 10 atakwenda kufanya kazi vizuri, huku Aziz Ki akiweza kutokea upande wa benchi. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora wa Clatous Chota Chama katika dakika hizo ambazo ameweza kupewa na kucheza dhidi ya kocha hapa nazungumzia Miguel Gamondi, akiamini uwezo wa Clatous Chota Chama. Lakini katika upande wa namba 11 mwalimu ameweza kumpatia nafasi Pacome Zouzoua akiweza kuanza mfungaji wa bao katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars, bao moja safi kabisa ambalo aliweza kulipiga katika uwanja wa New Complex Amani kule Zanzibar na kuweza kuwapatia ushindi. Mwalimu ameamini anazidi Kufuatilia ubora wake, na ndio maana ameweza kumpatia nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huo mkubwa. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambavyo Pacome Zouzoua ataendeleza ubabe wake akiwa na magoli mawili mpaka sasa katika michuano ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Weka maoni yako hapo chini juu ya kikosi hiki, wewe umekionaje? Kitakwenda kupata ushindi mbele ya Azam? Maoni yako ni katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa.